Mahususi kwanza kuwatambua, kuwasikiliza na kuwawezesha wafanyabiashara kupitia uanzishaji wa hichi kitengo maalum ambacho leo tunakizindua cha uwezeshaji biashara, yani Trade Facilitation Unit. Sasa kitengo hiki sio polisi. Wafanyabiashara wasije wakasema kwamba TRA wamezindua polisi yao ya kutufuatilia. Hapana, hii kwa lugha ya Kiingereza inaitwa facilitation, kuwezesha, ili mkikwama kwenye biashara zenu, mkija hapa TRA kuna dawati maalum mnapeleka changamoto zenu. Sina tini, clearance inachelewa, sijui vitu gani vimekwenda, ofisi fulani ninakwenda nipate nyaraka fulani au nipate msaada fulani ili biashara yangu iweze kukua, lakini haifanyiki hivyo. Kwa hiyo ukija hapa kwenye hili dawati watakusaidia kukuunganisha na hizo mamlaka nyingine ili wewe uweze kunasuka na hilo changamoto ili uweze kufanya biashara zako vizuri. Kwa hiyo hili ni dawati muhimu kweli kweli, na nitoe wito kupitia mkutano huu hapa kwa wafanyabiashara wa mkoa wote wa Mwanza. Hapa TRA makao makuu ya mkoa tunapozindua hili dawati, haina maana kwamba dawati hili litakuwa hapa mkoani. Kwa hiyo ofisi zote za TRA, bila shaka manager za wilaya zote, dawati hili litaendelea kuwahudumia wananchi popote walipo. Kwa hiyo wale wa Misungwi wakienda TRA Misungwi watakutana na hili dawati. Wale wa Sengerema watakapoenda kwenye ofisi za Sengerema watakutana na hili dawati. Malengo ya serikali ni kwamba sisi wa Tanzania tuone kwamba kulipa kodi sio utumwa, kulipa kodi sio adhabu, kulipa kodi. Na nataka niseme kwamba swala la ulipaji kodi, manager, sio swala ambalo limeanzishwa leo au jana, sio swala ambalo ni jipya kwenye taifa la nchi yetu, lakini swala hili ni la kihistoria. Hata wakati wa mitume na manabii kodi ilikuwa inakusanywa. Kwa wale ambao ni Waislamu wako hapa na wamesoma vizuri Islamic history, watakubaliana na mimi kwamba wakati wa Mtume Muhammad sallallahu alaihi wasallam, Mtume alifanya kitu kinachoitwa hijra, yani ni holy movement, kutoka Maka kwenda Madina. Na wakati wanaingia Madina kulikuwa na vita nyingi nyingi zinapiganwa. Moja kati ya vita hiyo inaitwa vita ya Badri, kwa sababu walipigana kwenye mlima wa Badri. Nyingine inaitwa vita ya Uhud. Sasa wanapopigana vita wale walikuwa mateka au vitu vinavyotekwa zinaitwa ngawira kwa lugha ya Kiswahili. Vile vitu ambavyo vinapatikana baada ya kupigana vita zilikuwa zinachukuliwa, kwa mfano dhahabu au nini, zinapelekwa katika hazina ya nchi ya Kiislamu. Hazina ile ilikuwa inaitwa Baitul Mali. Sasa neno Baitul Mali au hazina ndiyo iliyokuja kuzaa hazina ambayo leo hii Tanzania tunaitumia. Ndiyo sehemu ya kukusanya mali za Watanzania. Na usipolipa kodi wewe unafanya makosa na unapata dhambi. Kwa hiyo huwezi ukawa Muislamu mfanyabiashara unayekwepa kodi, kwa sababu swala la ulipaji kodi ni swala la wajibu na swala la haki kwa Muislamu kutokana na Islamic perspective. Kwa hiyo ukiona Muislamu yoyote anakwepa kodi, huyo anafanya dhambi, na mshahara wa dhambi ni kwenda finari jahannam, kwenda kwenye moto wa jahannam. Kwa hiyo hii ni message kwa wale ambao wanaamini katika dini ya Kiislamu. Lakini nilikuwa ninasoma kwenye Biblia wakati fulani Bwana mkubwa Yesu Kristo aliulizwa na baadhi ya watu, na ukisoma kwenye Mathayo 22 mstari wa 17 hadi 22, na nukuu, nasema hivi: haya, tuambie maoni yako, je, ni halali au la Kulipa kodi kwa Kaisari? Lakini Yesu alitambua uovu wao, akawaambia, enyi wanafiki, mbona mnanijaribu? Nionesheni fedha ya kulipia kodi. Nao wakamtolea sarafu ya fedha. Basi Yesu akawauliza, sura na chapa hii ni ya nani? Wakamjibu, ni ya Kaisari. Hapo Yesu akaambia, basi ya Kaisari mpeni Kaisari, na ya Mungu mpeni Mungu. Waliposikia hivyo wakashangaa, wakamwacha wakaenda zao. Kwa hiyo kuna watu walienda kumtega bwana mkubwa kwamba je, kulipa kodi ni halali? Bwana mkubwa akajua kwamba huu ni mtego, na yeye akawauliza, hiyo sarafu mlioshika ina sura gani? Na hata sasa hivi ukiangalia shilingi 100 au ile sarafu ukiangalia ina sura gani? Si unaona kuna mwenge na kichwa cha baba wa taifa. Kwa hiyo akawaambia, hawa ni wanafiki, wanakuja ili kunichonganisha mimi bwana mkubwa na mamlaka ya Kaisari, ili waseme Yesu katuambia tusilipe nini? Kodi. Akawaambia, ya Kaisari mpeni nani? Na ya Mungu mpeni nani? Kwa hiyo swala la kodi ni swala la nchi, tunawajibika kulipa kodi. Hakuna dini ambayo haitambui kodi. Kuna mambo ya dunia na kuna mambo ya Mungu. Ukiwa hapa duniani hatuwezi kuendesha serikali bila kulipa kodi. Lakini pia kodi hii ina faida nyingi. Maendeleo tunayoyaona leo katika taifa letu, juzi tulikuwa tunaangalia pale Kigongo Busisi bilioni zaidi ya 766, lakini serikali ikatutangazia ni kodi zetu za ndani, kwa maana ni mapato yetu tunayoyakusanya kidogo kidogo, haba na haba hujaza nini kibaba. Kila Mtanzania akilipa kodi kwa kiasi chake, kwa kiwango chake, mwenye kulipa 20,000 alipe, anayetakiwa 100,000 alipe, anayetakiwa milioni 100 alipe. Sasa ukiwa una tamaa ya fedha unamwambia basi 50 nipe mimi, 100 peleka TRA. Lakini kwa kufanya hivyo wewe utakuwa answerable mbele ya Mwenyezi Mungu. Duniani utapata hela, utakula, lakini siku ile ya hesabu hakuna hata jambo dogo ambalo Mwenyezi Mungu ataliacha kulihesabu, kwamba ulipata dhamana wewe ya kuwa kiongozi, badala ya kusimamia mfuko wa hazina utune ili watu wapate maji, wapate barabara, wapate matibabu. Watu wamekufa kwa sababu nyie mmeshindwa kusimamia kupatikana kwa kodi ambayo ingewezesha serikali kuimarisha sekta ya afya na watu wasife ovyo. Kwa hiyo ndugu zangu, narudia tena hapa, nilikuwa nafafanua kwa kina kuhusu kodi na umuhimu wa kulipa kodi, na sio ujanja kukwepa kulipa kodi. Lakini pia mjenga nchi ni mwananchi na mbomoa nchi ni mwananchi